Oh yes, oh yes, hatimaye ule usiku, usiku wa Ulaya, usiku wa UEFA Champions League, usiku uliojaa maajabu mengi kwelikweli katika kandanda la Ulaya umetamatika bana. Tumetoka kushuhudia michezo miwili ya moto kwelikweli ya robo fainali ya pili ya UEFA Champions League. Mchezo wa kwanza ukiwakutanisha Aston Villa versus PSG Paris Saint-Germain. Hapa wamekutana EPL versus League One. Mchezo wa pili ukiwakutanisha Borussia Dortmund kutoka Ujerumani dhidi ya Barcelona, FC Barcelona kutoka katika ligi kuu ya nchini Uhispania, La Liga Santander. Tuanze kuangazia mechi ya Aston Villa versus PSG, mechi ambayo imemalizika kwa ushindi kwa klabu ya Aston Villa, ushindi wa goli 3-2, lakini aggregate ikisoma Aston Villa 4 PSG 5. PSG wanafuzu kwenda katika hatua ya nusu fainali ya UEFA Champions League baada ya faida ya aggregate ya 5-4. Ilikuwa ni mechi ya aina yake, mechi yenye ushindani wa hali ya juu, bonge la mechi, mechi nzuri sana kutazama. Ilikuwa ni mechi ambayo Paris Saint-Germain walitangulia kupata goli katika dakika 11 ya mchezo kupitia mchezaji Achraf Hakimi. Mpira likaendelea kupigwa, piga ni kupige za hapa na pale. Dakika 28 ya mchezo, Paris Saint-Germain PSG wanapata goli la pili kupitia mchezaji Nuno Mendes katika dakika 28 ya mchezo. Dakika 34 ya mchezo, Aston Villa wanapata goli la kwanza kupitia Youri Tielemans katika dakika 34 ya mchezo akipokea assist yake John McGinn. Mpaka dakika 45 za kipindi cha kwanza zinatamatika, Aston Villa 1 Paris Saint-Germain 2. Tukarudi kuzishuhudia dakika nyingine 45 za kipindi cha pili, dakika za kukamilisha 90 za kucheza, dakika ambazo zilikuwa za moto kwelikweli, Aston Villa wakifanikiwa kupeleka moto kwelikweli kwa Paris Saint-Germain. Dakika 55 ya mchezo, Aston Villa wanaweka goli la pili kambani kupitia mchezaji John McGinn. Mpira likiendelea kupigwa, Aston Villa wakiendelea kumuinda PSG Paris Saint-Germain. Dakika 58 ya mchezo, Ezri Konsa anaandika goli la tatu kwa Aston Villa akipokea assist yake Marcus Rashford. PSG wakastuka usingizini kwa sababu walikuwa wanaona kabisa mechi washaimaliza mapema sana, lakini Aston Villa waliendelea kupeleka mashambulizi ya moto kweli kweli. Walipata nafasi kadhaa ambazo kutokana na umahiri wa golikipa wa PSG Bwana Donnarumma umewasaidia kuto kufungwa magoli mengi. Mpaka 90 dakika zinatamatika, Aston Villa 3 Paris Saint-Germain 2. Aggregate ikisoma Aston Villa 4 PSG 5. Hatimaye PSG wanafuzu kwenda katika hatua nusu fainali ya UEFA Champions League ambapo wanasubiri sasa mechi ambazo zinachezwa kesho. Mechi ya kwanza ikiwakutanisha Real Madrid versus Arsenal na mechi ya pili ikiwakutanisha Inter Milan versus Bayern Munich. FC Barcelona wanatua nyumbani kwa Borussia Dortmund. Bonge moja la mchezo, mchezo ambao ulikuwa moto kwelikweli, mchezo mzuri sana kutazama, ulijaa competition ya aina yake. Borussia Dortmund wakitafuta kushinda ili waweze kufuzu katika hatua ya nusu fainali ya UEFA Champions League, lakini kwa bahati mbaya wameshinda na hawajaenda popote. Ni kama uoge vizuri upendeze, lakini usiende mjini, ndicho kilichowakuta Borussia Dortmund. Dakika 11 ya mchezo, Borussia Dortmund wanapata mkwaju wa penalty, mkwaju wa penalty ambao unazamishwa kambani na Serhou Guirassy. Mpira likiendelea kupigwa, mashambulizi ya hapa na pale ambayo hayakuwa na matunda kwa pande zote mbili mpaka dakika 45 za kipindi cha kwanza zinatamatika. Borussia Dortmund walikuwa wakiongoza goli 1-0 dhidi ya FC Barcelona. Tukarudi kuzishuhudia dakika nyingine 45, dakika ambazo zilikuwa za moto kwelikweli. Borussia Dortmund wanaanza kupata goli katika dakika 49 ya mchezo kupitia yule yule mfungaji wa goli la kwanza Serhou Guirassy anaandika goli la pili kwa Borussia Dortmund katika dakika 49 ya mchezo. Mpira likaendelea kupigwa, mashambulizi ya hapa na pale kwa pande zote mbili. FC Barcelona wanafanikiwa kusawazisha goli hilo katika dakika 54 ya mchezo kwa goli la kujifunga la beki Bensebaini akijaribu kuokoa mpira anajikuta anafunga goli kwa upande wa FC Barcelona.
Mpira likaendelea kupigwa, mashambulizi ya hapa na pale. Dakika 76 ya mchezo, Serhou Guirassy anafunga goli la tatu kwa Borussia Dortmund. Mpira likiendelea kupigwa, mashambulizi ya hapa na pale, FC Barcelona wakijaribu kushambulia, lakini Borussia Dortmund wakiendeleza kasi kwelikweli, mashambulizi ya moto, motivation ikiwa hai kwelikweli. Mpaka 90 dakika zinatamatika, Borussia Dortmund 3 FC Barcelona 1, aggregate 3-5, Borussia Dortmund 3 FC Barcelona 5. FC Barcelona wanafuzu kwenda katika hatua nusu fainali. Borussia Dortmund wanayaga mashindano huku mchezaji wa Borussia Dortmund Serhou Guirassy, mshambuliaji hatari kabisa, ameondoka na hat-trick na mpira wake kabisa katika mechi ngumu kwelikweli ya robo fainali ya UEFA Champions League. Anaondoka na mpira wake huku akiondoka akiwa ndio kinara wa mabao katika UEFA Champions League akiwa na jumla ya mabao 13. What a striker. Borussia Dortmund mwendo wameumaliza, lakini pia upande wa Aston Villa mwendo wameumaliza. Kilichowaokoa leo PSG na Barcelona ni ufungaji wa magoli mengi katika michezo yao ya nyumbani, ndicho kilichowaokoa. Lakini leo tungeenda kuyashuhudia yale maajabu ya UEFA. Drop your comment hapo kwenye comment, ni kitu gani ambacho kimekufurahisha zaidi katika michezo ya leo ya robo finali ya UEFA Champions League? Hapa ni Super 12, mimi naitwa Dennis Denominator. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo.